Zetu, ujanja wetu. Kuna wakati kanisa limeshambuliwa na wanasiasa wameingia kanisani, limeshambuliwa na watu wafanya biashara wameingia kanisani, limeshambuliwa na watu wenye maslahi kutaka maslahi yao binafsi wameingia kanisani. Yatosha. Mungu atoshe kwa ajili ya kanisa lake, yeye aonekane. Sala hii ya Musa alipokuwa akiomba, alikuwa haombi, nimesema kwa ajili yake, anaomba kwa ajili ya taifa. Mungu, nakusihi, kama tumepata neema ya kuvushwa kutoka bahari ya Shamu na sasa tunaendelea na safari, kama ikiwa tumepata neema, basi uso wako uende pamoja nasi, vinginevyo usitutoe hapa, kwa sababu hatuwezi hata chembe. Kuna mambo ambayo natamani ambayo nayaona kwa Musa ni jinsi ambavyo alimfanya Mungu kuwa rafiki yake. Natamani hata Mkristo yeyote ingekuwa ndio sehemu ya maisha yetu. Ongea na Mungu kama rafiki yako kwa jambo lolote unalipanga kulifanya mwaka huu, ama kazi yako ya kulima, kufuga, biashara, kazini, ama kwa ajili ya familia yako. Zungumza na Mungu kama rafiki yako. Sema, Mungu, nahitaji unishike mkono mwaka huu, nahitaji uso wako uende pamoja nami, sikubali kwenda peke yenu. Huu ndio wito wa somo hili siku ya leo katika mwaka huu. Tusikubali kwenda peke yetu, tumshirikishe Mungu, tumshirikishe Mungu. Peke yetu tutashindwa, tutakuwa wanyonge. Tunahitaji Mungu atubebe. Na mimi naomba nitumie muda huu kuwatakia baraka za Mungu nyingi sana kwa ajili ya mwaka huu, ili Mungu awashike, mtembee pamoja na Mungu. Na waombea mafanikio, na waombea baraka nyingi kwa Mungu. Ile mipango ambayo haikufanikiwa mwaka jana ikafanikiwa sasa. Ninaomba msitembee na mashaka na hofu, kwa sababu Mungu amekuja na ametuvusha, analo shauri jema kwa ajili yetu. Labda sisi tu tumkatae, lakini naomba usitembee na hofu. Naomba ajipe moyo kwamba Mungu anakupenda, amekuruhusu, lakini pia anakwenda kufanya mambo makubwa kwa ajili yako, ili mradi tu umekubali wewe kutembea na Yesu. Mashaka yote yabaki kule mwaka jana, unyonge wote na hata udhaifu wote wa kimwili, magonjwa na shida na dhiki, na hata hali ngumu ya uchumi. Hebu tuingie katika upya na Mungu ajifunue kwetu, atupe maono, atupe ushindi, atufanyie njia mahali pa kupita, mahali pa kukanyaga mwaka huu. Inawezekana kama tumemfanya yeye yuko pamoja nasi, labda sisi tumkatae, lakini kama tunamkubali hivyo, maana yake yeye kila mahali tunapopita unakuta umevuka. Umevukaje? Watu wanashangaa, mbona mwenzetu uko hapa, umepitaje? Ni mkono wa Bwana umetubeba. Anakuwa ni Mungu ambaye ametubeba, ametufikisha mahali fulani, kutoka pointi moja kwenda kwenye pointi nyingine, kutoka kwenye hali ya unyonge kwenda kwenye hali ya nguvu, kutoka kwenye hali ya huzuni kwenda kwenye hali ya kicheko na furaha. Tunamhitaji Mungu, peke yetu hatuwezi. Naomba kwa ajili ya jimbo hili na hasa kwa ajili ya sharika hizi, Mungu atushike, ili sisi tulio sehemu ya dayosisi hii tukawe mfano kuanza na Mungu. Asante Mungu aliyetupa nafasi hii. Lakini siku ya leo pia ni siku ya kumshukuru Mungu. Tunapokuja hapa mbele leo, tunakuja kumshukuru Mungu. Asante kwamba umenitunzia uhai, basi sehemu ya vile ulivyonibariki na kushukuru Mungu. Lakini zaidi sana mioyo yetu tunakuja mbele zako Mungu, utukubali jinsi tulivyo. Tumetoa shukrani.